Bwana kamdomo kamemponza msemaji wa timu ya KVZ kutokea hapa visiwani Zanzibar. Huwezi amini maneno yake kabla ya mchezo na maneno yake baada ya mchezo yametoa picha mbili tofauti. Twende tukamsikie msemaji ambaye alisema haihofii, haiogopi na haiheshimu klabu ya Yanga, lakini amekula goli mbili. Nini atakisema? Atawaheshimu ama atawaogopa? Lakini je, atatimiza ahadi yake aliyotuahidi wa Tanzania kwamba akipoteza mchezo na Yanga yuko tayari kufanya kazi miezi mitatu kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia yuko tayari kufua jezi za wachezaji wa kikosi cha Yanga. Tuende kwa msemaji wa Kidomo. Bwana mtazamaji, ale mbele yetu sasa ni msemaji wa KVZ ambaye ametrendi kwa masaa takriban 24 kabla ya mchezo huu. Nataka ninukuu maneno yako ambayo uliyapost, yameandikwa hapa.
Yeah.
Sisi tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza kwenda jino kwa jino na Yanga. Hatuwaheshimu wala hatuwaogopi. Tunakwenda kuwarejesha da mapema wakajiandaa na NBC. Ikitokea wametufunga, najitolea kwenda kufanya kazi Yanga bure kwa miezi mitatu, hata kufua jezi. Hadi ni deni.
Yeah, of course hadi ni deni, lakini nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi na watu ambao walikuwa nyumbani. Tulikuwa tumeenda nao jina kwa jino.
Ndio.
Hatukuwapa heshima ambayo hiyo watu walitegemea. Unajua baada ya sisi kupangwa kutoka ratiba, watu walinitumia vibonzo vya stendi pamoja na Simba ile walokula tano. Wakanambia nyinyi 10. Nikamwambia hatupo hivyo mnavyofikiria. Sisi tunajiamini, tuna kikosi ambacho kinaweza kupambana. Isivyo bahati tu ndio imetokea, na kama mtakuwa nyinyi wenyewe mashahidi, Yanga hawajafunga goli la kutengeneza movie yani. Yani hapana, hakuna goli hilo. Magoli waliofunga ni yale turning over, uzembe ambao tulifanya wenyewe ndio wamekwenda kutuadhibu. Kwa hiyo mtakuwa mashahidi kwamba tulijiandaa vizuri, lakini kama unavyojua kwenye mpira unajua lazima ufanye mistake ndio ufungwe goli. Tumefanya mistake mbili ndizo ambazo zimekwenda kutuathiri. Kwa hiyo kwenye ahadi yangu mimi bado niko pale pale kwenye ahadi. Ikiwa wenyewe wana uongozi wao, kwa sababu ikiwa wenyewe watakubali sawa ni tena, kwa sababu siwezi kuwa force niende tena. Wakinifuata sawa, kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu lazima nitimize ahadi, na kwa sababu kwenye Uislamu tunasisitizwa hivyo.
Inna ahada kana mas'ula.
Au alama za mnafiki tatu, ukitoa ahadi usipotimiza.
Nita.
Kwa hiyo mimi nipo tayari kutimiza ahadi yangu kwa sababu nimeiweka, lakini ninajivunia sana timu yangu na kile ambacho wamekionyesha siku ya leo.
Asitekeleza. Unahisi performance mlioonyesha leo ni ishara gani kuelekea PBZ Premier League?
Hapa watu wanatakiwa watambue kwamba huu ulikuwa ni mwanzo tu. Kwa hiyo PBZ tunakwenda kufungua booster zote, kwa sababu mchezo huu tuliingia kwa kidogo, tulichange kwenye ule mfumo wetu. Watu nataka wajue kwamba timu tulioanza nayo kipindi cha kwanza huwa hatuchezi hivyo kwenye ligi.
Ndio.
Timu iliyocheza kipindi cha pili hasa walivyoingia safety yote ndivyo tunavyocheza kwenye ligi. Nafikiri pale wote walifeel ile rhythm ambayo tuko nayo ya Jeba, Tiote, Bui. Vile ndio ambavyo tunavyocheza. Kwa hiyo na mimi tukirudi tutakwenda kuendeleza moto ambao tumeuwasha hadi kufikia hatamu yetu ya kuwa mabingwa wa PBZ msimu huu.
Ni majirani pale Mtoni Branch pamoja na Kibweni. Ametoka Kibweni jana KMKM, Mtoni Branch leo mmetoka KVZ. Neno lako kwa mashabiki wa soka hapa visiwani, pengine mlikuwa mnatamani kuendelea kutoa burudani kwa mashabiki wa visiwa vya Unguja pamoja na Pemba.
Watusamehe sana mashabiki, mabaharia jana wametolewa wakatuambukiza. Kwa hiyo tupo nao karibu, wakatuambukiza ugonjwa. Kwa hiyo nataka niseme kuwa mashabiki wa kisiwani pia tunaomba radhi kwa sababu tulikuwa tumejipanga kuwapa burudani ya hali ya juu, lakini sivyo bahati ya jamaa.
Ndio.
Unajua kwenye mpira unaweza kufanya kila kitu, lakini bahati ikiwa iko upande wako ukafanya la maana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hicho ambacho tulikipata, tunaomba radhi kwa hichi ambacho kwa sisi kuaga mashindano mapema, lakini nataka niwaambie waendelee kuwaunga mkono timu za Zanzibar ambazo bado zipo.
Bana, nataka nifahamu kwa sekunde 5. Man of the match wa mchezo amechaguliwa kwa Mudathir Yahya Abbas. Man of the match wa msemaji wa KVZ ni nani?
Wa mchezo huu Suleiman Saidi.
Suleiman Said, mlinda lango wenu.
Mlinda lango wetu. Yeye ndo ambaye amedeserve kwa man of the match kwa sababu amefanya save nyingi za maana. Nafikiri watu ambao wanaangalia mascout wameona waandae kibunda.
Ndio.
Ofa yake ya kwanza ni kuanzia dola 300,000. Ndio ofa yake ya kwanza. Yaani huyo ukija uanzie hapa afu ndo maongezi yaendelee.
Maongezi mengine yafuate.
Bila ya hapo nafikiri usije utajisumbua.
Bana, bila hapo usije utajisumbua. Shukrani sana kaka.
Asante sana.
Mimi ni jina lako nani?
Abdul Jalil Mohamed.
Bwana Kamdomo. Bwana, mimi ni Isike na tumetoka kumsikia msemaji wa timu KVZ namna ambavyo ameruka kiunzi. Amekataa kata kata kwamba aliyoyazungumza yanabaki kuwa vile vile. Anaamini leo Yanga wamewaokota. Magoli mawili yaliyofungwa na klabu ya Yanga, yeye anaamini hayakuwa magoli ya mchezo, ni magoli tu baada wao kufanya makosa. Lakini pia amesema yeye ni kijana wa Kiislamu, yuko tayari kwenda kufanya kazi miezi mitatu kwenye kikosi cha klabu ya Yanga, lakini pia yupo tayari kuvua jezi za Stephane Aziz Ki pamoja na wenzake. Lakini amesema hawezi kujipeleka mwenyewe, ni labda uongozi wa klabu ya Yanga wakiandika barua ya kumhitaji akatimize ahadi hiyo kule Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Yanga ilipo Avic Town. Lakini mimi ninachoweza kusema ni nini? Kwamba hiki ni kinogesho cha kombe la Muungano na msemaji huyu amepata umaarufu mkubwa, lakini pia tumeshuhudia mchezo mzuri KVZ dhidi ya klabu ya Yanga, lakini wao nje, Yanga ndani. Nusu fainali Yanga, lakini KVZ safari yao imeishia hapa uwanja Gombani.